Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali na nimefuatilia ndivyo inavyokuwa. Lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali ilifanya utaratibu mzuri wa kurekebisha kile kikokotoo, lakini kuna wastaafu ambao mlituahidi kwamba wale ambao waliathirika na kikokotoo basi ile sehemu yao ambao ilikuwa imeathirika kwa marekebisho mapya mtawalipa. Je, mtaanza kuwalipa lini? Lakini swali langu la pili ni hili, Mheshimiwa Spika, tuna changamoto kubwa. Mimi ni kwanza ni declare interest kwamba nilikuwa ni mdau au ni muhanga kwenye jambo hili ninalokwenda kuliuliza. Tuna changamoto kubwa ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni nchini ambapo zilichukuliwa fedha zao na vifaa vyao na serikali iliahidi kurudisha, lakini mpaka sasa baadhi bado hawajarudishiwa zile fedha na vifaa vyao. Ninaomba kujua serikali itarudisha lini, na majibu yale nisiporidhika nitakuomba Mheshimiwa Spika utaratibu uliotumia jana kwenye lile shamba la Rukwa utumike pia na hapa.
Ngoja ngoja mheshimiwa. Sasa hapo Mheshimiwa Naibu Waziri hatojua ajibu kipi sasa. Maana hapo una vitu vitatu kwa wakati mmoja. Mpe nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri ajibu maswali uliyouliza. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Msambatavangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza, baada tu ya taratibu kukamilika na wale waathirika wa swala hili la kikokotoo watafanikiwa na wao kupata fedha yao, stahiki zao kama ilivyopangwa ambavyo watapata wale wengine. Lakini swala la pili, swala la maduka ambayo yalifungwa na serikali kuahidi kurejesha fedha hizo. Mheshimiwa Spika, maduka haya yalikuwa jumla ni 67 na tayari 62 serikali imesharejesha vifaa na fedha yao. Bado maduka matano akiwemo na dada yangu Msambatavangu, lakini mwahakikishie kwamba na haya matano yaliyobakia tutafanyia kazi. Lakini kwa sababu ameuliza specific na yeye mwenyewe, naomba Mheshimiwa Spika uniruhusu baada ya kipindi hiki cha maswali na majibu nikae naye kama kamati tujadili swala hili.
Aya, asante sana.